Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wapo watu ambao waliozungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Simba kwamba Simba hii ya Fadlu Davids inaanza kujengwa, kwa hiyo kutegemea maneno hatua kubwa sana kufika hapa ilipofikia. Wachambuzi waliongea maneno mengi sana wakili.
Simba hanyatiwi. Simba hanyatiwi. Na ndio kitu ambacho kinawatokea puani. Asikudanganye mtu ndugu yangu. Wapo wameongea mengi sana. 4%. Yaani dharau si tulizikoga. Yaani mtu anakaa kabisa anakwambia Simba nawapa 4%. Nawapa 5%.
Wapo wachambuzi waliowapa Simba 4%.
Yeah.
Nani huyo?
Shombe shombe.
Yupi unamzungumzia?
Shombe shombe. Amesema anawapa Simba 5%.
Unamzungumzia nani?
Leo kasema hivi. Sijui unanipata eh? Leo kasema na waheshimu Simba.
Unamzungumzia Nasir Arfan?
Si ndio shombe shombe? Sijui unanipata? Shombe shombe.
Anasema ana imani na Fadlu.
Sasa hivi anasema ana imani na Fadlu, ana imani na Simba. Lakini kuna mwingine aliropoka. Alianzia mbali. Kasema Simba kwa Tripoli hatoki. Akaja akasema Simba kwa Al Masry shughuli imeisha. Akaja akasema Simba kwa South Africa ni kigogo kuliko vigogo wote. Leo kanyosha mikono juu. Kasema siropoki neno lolote kwa juu ya Simba. Na waheshimu Simba na waogopa Simba. Unajua watu wanaponzwa na vitu vidogo vidogo. Sawa. Simba kwenye huu mpira wa Tanzania, mimi nasema mara kadhaa, ni role model wa mpira wa Tanzania. Wachambuzi wanatakiwa wachukue hii kauli kutoka kwa wakili msomi. Simba ni role model wa mpira wa Tanzania.
Simba
ni role model, ni mfano wa kuigwa. Sijui unanipata? Nawaambia kila siku wapige kelele. Kuna vitimu vyao ambavyo wanavipenda, wavipigie kelele, viangalie Simba vinafanya nini. We kama Ally Kamwe, msemaji wa Utopwaxi, semaji la kombe la Muungano, limeshawahi kusema kwamba Azam, Yanga na Mungo na vilabu vingine viige Simba. Hapo kabla hajaanza kula futari za ugolo. Yule unanipata? Semaji lilikuwa na akili timamu. Alipohamia Yanga anakuja kuaminisha vitu vya hovyo. Sisi tutaendelea kuwafundisha kwamba nini wanatakiwa wafanye, wacheze fainali za mifano, wapate kitu bora.
Hata wachambuzi ni muda wa kuiheshimu Simba.
Hakuna namna. Hakuna namna. Wewe wasikilize wachambuzi wenye akili timamu. Jemedari Said ashawaambia mara kadhaa, Simba kwenye hakuna huyu Stellenbosch ni mtoto mdogo. Sawa?
Alizungumza?
Aliwaambia kwa Simba ya kimataifa hawa wasauzi ya watoto wameingia sehemu sio saizi yao. Sawa, ulimsikia kocha wa Stellenbosch jana anakuambia tumecheza na klabu kubwa barani Afrika. We Yanga nani?
Wanasema hakuna kitu kipya mjini. Wao wanasema walifika mwaka 2023.
Wapi? Sasa 2023 leo tuko 2000 na ngapi? Si 25? Sisi tulifika mwaka 93, hao wakafika 2023 baada ya miaka mingapi? 93 na 23 miaka miwili.
93. Nilijua nauliza ni miaka takriban.
Sijui umenipata eh? Wakafika fainali. Sisi tumewajibu baada ya miaka kadhaa tu, miaka miwili tu. Kwa sababu hapa ndo palikuwa kwenye ngebe zao. Tumekata ulimi. Mnaongea tena medali. Hata nikienda kusimama mimi wakili msomi nikazima pale namba che Fondo Maloni, medali mimi nitavaa, lakini kwa sababu tunahitaji kombe inabidi acheze Chamou Karaboue. Sijui unanipata? Utofauti wa medali na kikombe. Sisi sasa hizi tunahitaji kikombe. Medali kwa hapa tulipofikia, hata tukiwachukua Simba D, Simba B wale. Sawa, medali watavishwa. Ila sasa kuna kilio tunahitaji kisikike. Kuna rais wa vilabu anasema kuna rais wa vilabu wa kuchaguliwa.
Wanasema wanamtaka rais wa vilabu barani Afrika siku ya fainali na yeye awepo.
Hey, amvishe taji Mangungu.
Mnamtaka kweli?
Sio tunamtaka wajibu wake, yeye si mtumwa wetu. Na hadi saa hizi hajapongeza, anasubiri nini kama ni kweli? Mimi kwanza siamini kama rais wa vilabu vyote barani Afrika. Sawa eh? Amechaguliwa na nani? Alikuwa anagombea na nani urais wa vilabu? Ameteuliwa baada ya ile nafasi. Watu wana majukumu makubwa baba. Sawa? Unajua kuna kuchaguliwa na kuteuliwa.
Watu wana majukumu makubwa, ile nafasi watu hawakuwa na shida nayo. Hata Try Again aliikataa. Sawa, lakini kwa kukosa vyeo ni rais wa vilabu anasubiri nini kupongeza?
Anatakiwa kuipongeza Simba.
Hakuna namna. Simba ni kama maji. Simba ni kama maji, usipoyaoga utayanywa, usipoyanywa utayanawa.
Baada ya Simba kuingia fainali, Manara leo hii aliposti na kusema kwamba ni wakati wao Simba kutamba, tusiwe na wivu. Ni kama Manara kauli yake ame appreciate Simba ama ameipongeza Simba, natumai umeiona kauli ya Manara.
Manara tangu juzi mpaka jana anashangilia chooni tu mpaka leo hivi. Yaani Manara akiingia kukojoa anashangilia Simba. Akiwa na GSM anakwepa. Nielewe? Manara ni mnyama wa kutupwa. Ndio maana anaambia nyie uto, kwa nini mnachukia? Makasiriko atawapeleka. Yale sio maneno ya kuambia Yanga wenzio yale. Kama wewe ni Yanga kweli damu. Yale sio maneno ya kwa Manara anashangilia uchochoroni.
Ni kama ame appreciate Simba kwenye hiki ambacho amekifanya.
Hakuna namna. Ndio kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni mwake. Sijui unanielewa? Manara anapenda vitu viwili tu. Anapenda Simba, anapenda kuoa.
Manara anapenda
Vitu viwili. Anaipenda Simba na anapenda kuoa.
mpaka hivi sasa, Manara anaipenda Simba
Hakuna namna, lazima anaipenda tu.
kwa kauli ambayo ameiandika,
Kauli ya watu wa jana.
kwa maneno ambayo ameandika.
Si unaona maneno yale ya kuwacheka wenzake? Yale maneno tafsiri zake ni kuwacheka wenzake. Jamani, hatuna namna, hata ukiwa na makasiriko mpaka ujambe. Hakuna namna, ikubali tu. Hii timu ishaingia fainali. Manake pale Manara anaomba dua Simba ichukue kombe.
Manara naomba
Dua Simba ichukue kombe, na ikichukua kombe maneno yake yatakuwa haya.
wakili naomba urudie hiki ambacho
Manara analala akiomba dua Simba ichukue kombe, na ikichukua kombe maneno yake ni haya, nisikilize kwa makini. Wana Yanga, hatuna namna, inabidi tujifunze kwa Simba ili tulichukua ili kombe. Wenzetu wamecheza robo fainali miaka 7. Kwa hiyo baada ya hapo wameingia fainali, manake wamekuwa taratibu. Ile tuliocheza sisi full, atawaambia Yanga. Yanga watamfukuza, wakimfukuza mambo sisi tunajimwaya mwaya tu. Sijui unanielewa? Hakuna namna. Simba lazima iheshimiwe kwenye taifa la Tanzania.
Wakili mnyama baada ya kutinga fainali, mambo yameendelea kuwa mengi sana. Kubwa zaidi, mashabiki wa Simba wameongea mengi na mengi na mengi. Fainali ni dhidi ya RS Berkane kutokea kule Morocco. Mambo yameendelea kuwa mengi sana. Wakili msomi atazungumzia hapa kwa namna ambavyo ameisoma Simba kuelekea fainali. Mambo mengi yalizungumzwa sana Simba hii ya Fadlu Davids. Wakili, upo vizuri?
Simba ya Fadlu, wakili, niko vizuri. Niko vizuri zaidi ya vizuri. Ya, ni kweli Simba ya Fadlu Davids na imetuleta airport leo.
Mkiwa mmekuja kumpokea mnyama, bado mmefika fainali, bado mnajenga timu.
Bado tunajenga timu. Tunajenga timu. Tutafanyaje ndugu yangu? Kama mambo sisi tunasema tunajenga timu. Makombe bado hatujajiandaa nayo, haya yanatutaka. Sinabidi tuyakwanyue. Kwa hiyo bado tunajenga timu.
Kwa namna ambavyo umetazama Simba imeelekea fainali, kwanza ni mafanikio kiasi gani kwa Simba, lakini kwako wewe pia ulikuwa na furaha kiasi gani?
Kwanza ni ndoto zangu, japokuwa bado hazijatimia lakini zinaelekea kutimia. Mimi nilishasema kwenye mpira wa Tanzania hakuna kitu ambacho nimebakisha kukiona. Si ubingwa wa ligi kuu, si ubingwa wa Tusker, si ubingwa wa Kagame, si ubingwa wa Mapinduzi, si ubingwa wa Muungano. Yaani kila kikombe ambacho kimeanzishwa nimekiona kwa macho yangu mawili ya nyama Simba ikikichukua. Kasoro kikombe kikubwa cha bara la Afrika.
Bara la Afrika ndo hili tunalizungumzia, mnyama kaingia fainali.
Kombe la shirikisho hili. Yuko fainali.
Of course.
Sasa kama fainali tumeshafika, kilichobaki ni kulibakisha kombe, kwa sababu wenzetu waliliona kwenye picha, mashabiki wenzetu. Unajua utofauti wa sisi na wao. Wakati fainali, sisi fainali zetu zote, hii fainali ya pili. Fainali ya kwanza tulianzia ugenini, tukaja kumalizia uwanja wa Uhuru. Kombe liko pale, tumeliona. Wenzetu wamekutana na Mkosi, wameanzia nyumbani wakawekwa, wakaenda kumalizia na kombe wameliona kwenye TV mashabiki wao. Sisi tunaliona kombe kwa Mkapa, tutaliachaje kwa mara ya pili?
Mnaliona kombe kwa Mkapa.
Kwa sababu fainali ya kwanza tunaanzia Berkane, si ndio? Morocco. Tukitoka Morocco, kama watatupeleka Mohamed wa tano, kama watatupeleka wapi, si viwanja vyote Morocco tushacheza. Hakuna kiwanja ambacho tumebakisha. Ndio ukubwa wetu unaanzia hapo. Unajua kuna timu za Tanzania, kuna baadhi ya viwanja hawajavipata bado.
Kuna timu za Tanzania?
Kuna baadhi ya viwanja hawajacheza ndani ya Afrika hii. Mfano sisi South tu kwa miaka hii ya karibuni tushaenda mara tatu. Achana na kina Santos miaka ya nyuma huko. Yaani wakati kombe la dunia linachezwa South Africa, Si ndio? Kuna viwanja vimejengwa pale. Vile viwanja si tushacheza mara tatu. Sijui unanipata? Morocco sisi kwa miaka hii ya karibuni tushacheza tena mara tatu.
Mna uzoefu nao.
Sijui unanielewa? Yani nielewe hapo. Kwa hiyo tunapoenda Morocco mara ya nne, hakuna kitu ambacho si kigeni. Hicho kiwanja tutaenda kurudia kwa sababu huyu Berkane ambaye tumeingia naye fainali tayari tunaenda kurudia. Sababu Berkane tushacheza naye.
Berkane alikuja hapa Dar es Salaam.
Alikuja hapa kwa Mkapa anapajua tanuri la moto. Si ndio? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinabaki. Tunaenda Berkane, tunaenda kucheza, tukitoka Berkane tunakuja fainali, tunakuja kumalizia kwenye dimba la nyumbani. Kwa Mkapa hatoki mtu. Wewe wategemea tutaliachaje kombe ndugu yangu?